Kwanza Kalonzo Musyoka, wewe uko na damu ya uoga, uko na damu ya uoga ndani yako, huwezi jitokeza nje. Wewe hata ukitangazwa kama rais, ule mtu anaweza kushtua kesho yake uresign. Wewe ni muoga Kalonzo Musyoka. That's why tunasema Sifuna lazima asimame president. Sifuna si muoga. Sifuna ana damu ya uuaji. Na sisi kama maGen Z na mayouth kutoka Kenya lazima tutasimama na Mluhya, haswa sisi watu wa kutoka maji. Yeah. One time. Nataka niongelee mambo matatu hapa. First, nataka nianze na mambo ya Tifa. Tunaambiwa eti huyu kijana kutoka Sugoi anaongoza na 24%. Hii ni mchezo iko Kenya bwana. Kwani William Ruto kuna kura gani ya kuongoza? William Ruto hata hizi fika milioni 2. Mimi kwanza, William Ruto akifika milioni 2 nitatembea uchi kutoka hapa Jacaranda mpaka town. Hawezi. Hawezi. Hana kura. Eti Kalonzo Musyoka kuna 19%. Sifuna kuna ngapi? Hiyo ndio swali. Hiyo ndio kenye imenileta hapa. Sifuna kuna ngapi? 17. Kumaanisha by next year mwezi wa 4 William Ruto ata reduce na Sifuna ndiye ameanza safari saa hii na saa hii ako already 17%. Sisi kama team Linda Mwananchi tunasema hivi, Kalonzo Musyoka, wewe ni kiongozi wetu na wewe ni mtu wa United Opposition na tunakupenda kama kiongozi wetu, lakini sisi tunasema hivi, usisimame. William Ruto anakujua. Umeanza kufanya kazi na William Ruto wakati wa Moi. William Ruto anakujua nje na ndani. Kwanza Kalonzo Musyoka, wewe uko na damu ya uoga, uko na damu ya uoga ndani yako, huwezi jitokeza nje. Wewe hata ukitangazwa kama rais, ule mtu anaweza kushtua kesho yake uresign. Wewe ni muoga Kalonzo Musyoka. That's why tunasema Sifuna lazima asimame president. Sifuna si muoga. Sifuna ana damu ya uuaji. Na sisi kama maGen Z na mayouth kutoka Kenya lazima tutasimama na Mluhya, haswa sisi watu wa kutoka maji. Waluhya wamesimama na sisi wakati wa Jaramogi. Ni wakati wetu sisi kama watu wa maji turudishie mashemeji wetu mkono. Wamesimama na sisi ya kutosha, na turudishie Wakamba pia mkono. Sifuna akuwe president, akuwe president, Kalonzo Musyoka akuwe deputy wa Sifuna. Na hiyo si tafadhali. Mwenye ata make sure tumepigana na mambo ya bandits katika hii nchi ni Sifuna. Mwenye ata make tumepigana na mambo ya extrajudicial killing, watu wasiuliwe kiunyama ni Sifuna. Mwenye ata make sure tumepigana na mambo ya corruption na Kasongo ashikwe awekwe ndani arudishe pesa zetu zenye ameiba ni Sifuna. Sifuna ndiyo kiongozi wetu, na kama hutaki Sifuna ama Kenya, ende uishi Uganda. Huyo ndio mwenye saa hii sisi kama maGen Z na sisi kama mayouth tunatambua Sifuna ndio atakuja kukuwa presidential candidate coming 2027 akiwa anaongozwa na coach mwenyewe James Orengo pamoja na kijana mdogo daktari pilot wakili Babu Owino. Na mtu yoyote asijaribu kudhulumu na kudidimiza ndoto ya Edwin Sifuna kukuwa president. Na ile siku William Ruto utajaribu kushika kiongozi mmoja kupitia kutoka pale Linda Mwananchi, hiyo siku hii Kenya itakuja kuwa ndogo kwenyu, na hii Kenya mtakaa, hii Kenya haitakalika. Ile siku mtajaribu kushika kiongozi yoyote kutoka timu Linda Mwananchi, hii hatutakubali. Lazima sisi kama Wakenya tuheshimiwe. Hatuwezi kuwa sisi kama wananchi sisi ndio tunaserve serikali. Serikali ya William Ruto haituserve. We are the one serving the government. Serikali haituserve. So William Ruto, mtu mmoja hapa Kenya hawezi kaa mahali anataka kudecide watu 50 million wanataka kufanya. So sisi kama wananchi tunasema mambo ya ukoloni mambo leo na dictatorship iliisha wakati wa Moi na wajinga walikufa wakati wa Moi na wakati wa Kibaki. So kama kuna wajinga wamebaki hapa Kenya, wataenda na William Ruto huko Sugoi, waende walale na William Ruto huko Sugoi. So ile barabara unatengeneza, wewe tengeneza barabara vizuri, Talanta Stadium pia tengeneza vizuri, hapo ndio tutakuja kuapisha Edwin Sifuna. Nikitoka hapo naingia kwa mambo.